Wanaukoo wote wanapitia tabia zinazofanana kutokana na maagano ya damu mkato
Zinazofanana. Babu malaya, babu mshirati,
au ibada za kimila zilizowahusisha mababu nukta.
Ehe. Babu ni mshirati na bibi naye mshirati. Babu mlevi na wajukuu wote ni walevi.
Amina. Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Babu na bibi ni waongo na wajukuu wote ni waongo.
Amina. Amina.
Babu anaabudu mizimu na wajukuu na vitukuu wote kuabudu makaburi kwenye mizimu.
Amina.
Hiyo ni ngome, achana nayo.
Amina.
Toka huko.
Amina.
Usiving'ang'anie, achana navyo.
Amina.
Vimekuwa vizuizi vya kwako, vimekuwa ni ngome kwako. Leo viache. Twende msomaji wako.
Wazazi wanaweza kusababisha vizazi vyote vikafungwa na ngome za uchawi nukta.
Ni wazazi hao? Eh.
Tazama, wana wa Israeli walienda wenyewe Misri mkato, lakini baadaye ngome za uchawi wa Farao ziliwatesa sana vizazi na vizazi nukta.
Eh. Unaona? Unaona kazi?
Amina.
Amina.
Walienda, lakini ngome za uchawi ziliwatesa vizazi hadi
Vizazi.
Vizazi.
Umeona mwambukizo huo?
Amina.
Kwa hiyo kuna mambo mengine, ngome zingine tunapewa na wazazi wetu walioweka maagano na mashetani, walikuwa wanazoea kutambika, waliozoea kutumikishwa, na wewe wakakutengenezea mazingira ukawa mtumwa.
Amina. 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 Amina.
Lakini kwa ujumbe wa leo, utumwa kwako bye bye.
Amina.
Nasema kwa ujumbe wa leo, ngome nzito leo, utumwa wote kwa heri, wote kwa wote, bye bye.
Amina. Amina.
Ulikuwa ni mtumwa, mtumwa wewe.
Amina. Amina.
Unafanya kazi kubwa, kipato ni kidogo. Shamba unalima kubwa, unavuna kidogo.
Amina.
Biashara unafanya ni kubwa, faida ni kidogo. Si mtumwa wewe?